Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Dulla, kwema bwana, mchaka mchaka wa kukaribia pambano kubwa kabisa la kisasi unazidi kukaribia, maandalizi yakoje?
Na kwema. Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama. Napenda kushukuru wadau wangu, washabiki kama kocha wangu Ayubu Masa Kinyogoli, mpaka sasa hivi tupo kambini tunamalizia mazoezi ya mwisho mwisho. Yeah, ni kumwomba Mungu tufike salama tarehe 25, zimebaki 15 days tunaelekea kwenye mechi.
Ratiba ikoje na tua lini Arusha na mambo mengine?
Nitawaambia lini natua. Nadhani by tarehe 20 nitakuwa tayari nishatoa Arusha. Tarehe 20, tarehe 21.
Sawa sawa. Kwenye mapambano kama hivi kunakuwa kuna kahofu kwa kuelekea pambano, we unako?
Hofu ya nini? Si ndio kazi yangu ile. Sijasoma shule, nimekimbia shule kusoma. Hata nikaje hofu? Sina hofu. Yaani kwanza natamani pambano liwe leo au kesho nipumzike, kwa sababu siwezi kuwa na hofu na event au boxing. Nitakuwa na hofu labda nikiwa naendesha gari, nitakuwa na hofu labda ikinani, lakini siwezi kuwa na hofu na event. Hapana, kwa sababu nimejipanga, niko sawa, kuanzia kocha wangu kama captain wangu hapa Ibrahimclass, tuko sawa, tumejipanga kwa tarehe 26, tarehe 25 kule Arusha. Hatuna pressure mpaka hivi sasa, kazi tushamaliza. Yeye alikupo kwanza alifanya bingwa, ngoja tuje kumuonesha kwamba yeye alikuwa bingwa bingwala.
Fight hii ni ya sisi ni people, yani mnataraji kukutana,
Tutakutana. Yeye alikuwa anakimbia. Hela mchawi hela, kashapewa hela, lazima aje. Yaani yeye sasa hivi kama hakuja namfuata huko huko Kongo.
Umempania
Namfuata huko Kongo na kumpiga kavu kavu ofisini kwake. Japo kwa yeye jaji kama anaweza kunifunga anifunge.
kwa hali ilivyo, umeshamstudy tena, umeshamsoma tena mpinzani wako?
Tushamwangalia vizuri sana kuanzia mimi, kocha wangu Ayubu Kinyogoli, kapteni wangu Ibrahimclass, tumeshakaa, tushamgugo, tushamwangalia staili yake yote. Kwa hiyo sasa hivi kilichobaki kusubiri tu siku ya ringi basi, lakini maandalizi yote yako salama.
KATOMPA ni moja ya bondia wa aina yako, mabondia wagumu. Unapokutana na bondia
Sio mgumu. Angekuwa mgumu angepigwa pigwa, kapigwa mara mbili. Kapigwa na Kirunda, akaenda akapigwa na Namibia, ana ugumu gani? Sema yule kidogo aliokota Idimosi, aliokota pochi kali yako Idimosi. Ndo akapata kununulia watoto zake nguo basi, lakini hakuna cha ugumu wote. Ana mechi ngapi kashinda? Ana ugumu gani?
kwa hiyo kwenye fight yenu ya kwanza ni kwamba alibahatisha tu.
Aliniuliza nimetoka kwenye mechi ngumu, nimesharogwa, nimeshafukiwa kwenye makaburi. Yule refari ashanichanganya kichwa, ashanipoteza. Kwa hiyo kakuta ameshapagawa. Sasa ngoja tuone hii tarehe 25. Kama kweli yeye mgumu, tutakutana tarehe 25. Sisi people, tarehe 25.
Kapteni, maneno mawili matatu kuelekea fight hii dhidi ya KATOMPA, kama kempu mmemwandaje Dulla?
Naam. Yani tushamaliza. Ninachosema kwamba KATOMPA akipiga atakuja kupigwa sasa hivi ambacho hajawahi kupigwa. Kote kapigwa lakini naona kuna guswa guswa, lakini huko hajawahi kupigwa, lakini kipigo cha kupigwa sasa hivi sasa kama atamaliza. Kwa sababu tumejipanga vizuri kama unavyoona Dulla kama mtoto sasa hivi unamuona hapo. Kwa hiyo yani yuko fit, yuko vizuri. Kwa hiyo yani chuma chuma zaidi ya chuma. Kwa hiyo tunasema kwamba sisi tumejipanga vizuri kiakili, kinguvu na kila kitu, tuko fresh. Yani hamna sababu yoyote ambayo itatufanya sababu labda sisi tupoteze mechi. Yani ni knockout ambayo tushaiandaa tayari, iko kwenye daftari lake. Alikifika tu tufungulie ukurasa, bwana ukurasa wako ndio huu. Nafika kama tayari raundi ya tatu ya pili, biashara imeisha mapema tu.
Mmempa sumu gani Dulla? Anaonekana kulitaka pambano.
Bwana, yani sumu alizopewa ni nyingi, yani sumu alizopewa mpaka natapika. Kwa hiyo hizo baki kuja kumtapikia nani? KATOMPA. Kwa hiyo KATOMPA huko uliko, yani ukija hapa juu sasa ushapigwa, unakuja tu hapa tunampa kazi tu refari kunyanyua mkono tu juu kwamba bwana yeye mshindi mtu fulani basi. Yani ingewezekana yeye angekaa kwa bwana nishapigwa, refari atulie kwao, lakini kwa sababu atakaje angalia hajapime, kwa sababu alimkuta mara kwanza Dulla alikuwa katoka kwenye mechi ngumu, afile mtu kama unabidi upate muda kurelax, akaja relax vile na akabadilishwa bondia juu kwa juu ambaye ilikuwa acheze na KATOMPA. Lakini sasa hivi kwamba tumejipanga, mechi imeendelea mapema, tumejipanga vizuri kwa mpaka ifika tarehe hiyo, tarehe 25 tunamaliza pambano, tunarudi zetu nyumbani. Yaani mazoezi, kazi ngumu tushaimaliza. Kishabakia tu kwamba ni yani kurefresh tu kwamba bwana biashara imeishia hapo.
Tarehe 25 afile muno.
Asigare mono. Sasa hivi unajua inaitwaje hiyo? Mpapai mwali. Kambuli la Dikenye. Tukutane tarehe 25 alafu nitakupata tafsiri yake ni nini.
Ngoja kwanza kocha tukufichi kidogo. Weka kocha. Baada ya shughuli ya PTA sasa shughuli ni ya DULLA MBABE. Kwa namna ambavyo DULLA MBABE amejiandaa, unaona nini kwenye pambano lake dhidi ya KATOMPA ambayo nikamtafuta sana?
KATOMPA si Mkongo. Huyu ndo Mzalamu. Mzalamu anakwambia kidele mwali kivika. Sasa kidele mwali kivika, sasa yule mwali tayari. Sasa yule ni mwali. Unaona, sasa kama mwali huyu ndo bwana harusi. Sasa bwana harusi, kwa hiyo sasa yani mwali tayari, kwa maana hiyo sasa tunasubiri siku hiyo tarehe 25 tumpige vizuri huyo mke wetu.
Jiko linajileta Tanzania.
Jiko lenyewe linajileta mwenyewe. Umeona huyu mwali yani jinsi bwana harusi jinsi alivyo hapa. Huyu ni bwana harusi. Umeona? Kwa hiyo anakuja mwenyewe jiko. Sasa kama linakuja jiko lije kutupikia vizuri. Unaona? Dulla Mbabe yuko vizuri, tushampika vizuri, yani kwamba yani hapa yuko tayari kwa mapambano. Sisi bwana tubahatishi, hatuna mbambamba. Kazi anayo. Yesu anacheza sebene. Huko anapigwa ngoma ya Kizalamu huko.
Kocha, kuna kitu gani kipi ambacho umewaandalia Watanzania kutoka kwa Dulla Mbabe ili wakifika siku ya tarehe 25 wajue kweli kidile mwali kivike?
Kitu ambacho tumemwandalia Katompa, Dulla Mbabe kabadilika, sio Dulla Mbabe yule. Ukisikia Dulla Mbabe, ukisikia sio Dulla Mbabe yule. Huyu ndio Dulla Mbabe sasa. Sasa huyu Dulla Mbabe, kwa sababu Dulla Mbabe jinsi ambavyo alipopikika sasa hivi, umeelewa?
Unajua
Yaani kwanza katulia, ka relax fresh, umeona kwamba hata ngumi zenyewe atazicheza vizuri kabisa. Yaani yule atapigwa ngumi kama mvua.
zamani tulikuwa tunacheza ngumi mkanyageni mkanyageni. Sasa hivi tumebadilisha mfumo. Tunaita ngumi utamu kunoga, aka no touch me. Tukutane Arusha.
Na chengine namaliza kwamba nachomaliza kwamba kusema bwana Dulla Mbabe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.